Mimi ni Mtanzania, umeelewa? Na kila Mtanzania ana haki. What if hawanitendei haki kuwa chama kingine?
Exactly.
Sisi tunaelewa? Wao kwa nini hawanitendei mimi haki wao kuwa chama kingine?
Lakini pia milango ipo wazi.
Tuweke hili swala liwe wazi.
Waje, waje, waje.
Tusilete mambo personal katika maisha ambayo ni haki ya kila mtu. Mbona wao wana haki ya kuchagua chama kingine? Wasituletee hiyo mipaka, umeelewa? Mziki ni kazi yangu, hata yeye ana kazi yake, umeelewa? Na mimi CCM ni chama changu na yeye ana chama chake. Kwa hivyo msitupe limit ya kuwa tuwe upande wenu. Je, basi hawa watu wenye upande wa CCM watakuwa na nani?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Alikiba ni msanii asiyetaka ujinga. Inapojitokeza ukamuuliza swali ambalo kwa upande wake anakuwa hakuelewi, basi anakunyoosha hapo hapo. Mwana Hasbilioni Alikiba amewajibu na kuwatwanga maswali pia waandishi wa habari Dodoma ambao walijitokeza na kuweza kumuuliza ya kwamba anajisikia vipi pale ambapo anatangaza kwamba yeye ni mwanachama wa chama cha CCM, wakati kuna mashabiki kutoka Chauma na mashabiki kutokea Chadema ambao wanampenda kwa kuwa ni mwanamuziki bali hana vyama. Alikiba akawajibu na kusema kwamba hahitaji kabisa kuingiliwa kwenye mambo yake binafsi. Kama wewe ni shabiki wa Alikiba, inabidi utambue kwamba hahitaji kuingiliwa kwenye mambo yake binafsi. Penda mziki inatosha. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kazi ambazo Alikiba amekuwa akizifanya, inabidi uwe na mipaka kwenye ulimwengu wa ushabiki wako. Yaani usihitaji kumcontrol Alikiba kwenye mambo yake binafsi anayoyafanya. Miongoni mwa mambo yake binafsi ni yeye kuwa na chama. Alikiba anakuambia yeye anaruhusiwa kuwa na chama, na of course ni maamuzi yake kuchagua chama ambacho anakipenda. Na miongoni mwa vitu ambavyo inabidi vitambue kuanzia siku ya leo ni kwamba Alikiba ni mwanachama wa chama cha CCM damdam, na ameweza kuweka wazi kabisa wakati anahojiwa na akawatwanga pia maswali waliokuwa wanamhoji. Moja ya swali ambalo aliuliza ilikuwa ni wewe ni mwanachama wa chama gani? Mwandishi akamwambia mimi sina chama. Akamuuliza ni kweli hauna chama? Kwa hiyo huwa haupigi kura za kumtafuta rais? Kipande kikakatwa. Lakini Alikiba alikuwa anaonesha kwamba kila mmoja ana sehemu ambayo yeye anasimamia, na kama unaamini ni shabiki wa Alikiba inabidi utambue ya kwamba kuna maisha nje ya mziki unaoupenda kutoka kwake. Alikiba naye ni binadamu kama binadamu wengine, kuna vitu anapenda na kuna vitu hapendi. Lakini linapokuja suala la chama, yeye anakuambia Alikiba ni CCM damdam, na hakuna kumtoa kwenye hiyo hali ambayo anayo sasa hivi. Mwana Hasbilioni, yapi ni maoni yako kwa upande wako kuhusiana na kauli za Alikiba ambazo amezitoa baada ya waandishi wa habari kutaka kufahamu ni kwa nini yeye sio Chadema bali ni CCM, na ni kwa nini pia ameamua kukaa upande wa CCM na sio chama kingine? Kwa nini asiamue kumute tu, asishabikie chama chochote ili aendelee kuwaburudisha wasanii wengine kutoka vyama vingine ambavyo havipendi labda upande ambao Alikiba yeye sasa hivi yupo? Unaweza kuniambia pia kwa njia ya comment. Mimi nitakuwa miongoni mwa watu ambao pia nitaendelea kupasha na kuku update zaidi yale ambayo nitakuwa nimeyapokea, ili nawe pia uendelee kuwa sehemu ya wana Hasbilion ambao atakuwa amezipokea taarifa hizi kutoka hapa HBTV.
Mziki ni kazi yangu, hata yeye ana kazi yake, umeelewa? Na mimi CCM ni chama changu na yeye ana chama chake. Kwa hivyo msitupe limit ya kuwa tuwe upande wenu. Je, basi hawa watu wenye upande wa CCM watakuwa na nani? Umeelewa? Naomba muda mwingine watu wachukue dakika moja ya kutafakari wao kama wao. Tusihukumiane kwa sababu ya haki ya mtu. Haya ni mapenzi yangu na nitaendelea kuitumikia CCM kwa sababu ni chama changu.
Na ni mapenzi binafsi hayahusiani kwa sababu ni CEO wa media pia.
Nakipenda. Of course, haya hayahusiani, kila mtu ana haki. Sasa niambie wewe hapo mwandishi wa habari, una chama hauna chama?
Sina chama.
Kwa nini hauna chama?
Si Wote mimi.
Miko ya iruhusu.
Unacho chama ni siri yako, kwa sababu unatakiwa uje kupiga.
Wajumbe wanataka nyimbo ya CCM namba 1. Twende, let's go. Let's go. CCM sio namba 1, si ndio? Kama unampenda Samia Suluhu sema yeye. Kama unampenda Hussein sema yeye. Let's go. Let's go. Chama cha Mapinduzi. Eti Mwalimu Nyerere alitokea wapi? Alitokea wapi? Chama cha Mapinduzi. Benjamin Mkapa alitokea wapi? Jakaya Kikwete alitokea wapi? Nini? Hey, John Pombe Magufuli alitokea wapi? O, rais wetu Samia mama ametokea wapi? Hey, twende kumbe CCM, CCM chama siwasikii. Twende kumbe CCM, CCM chama CCM na let's go. CCM, CCM chama. Twende tena mo. Yena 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 Samia Suluhu kiboko yao mama. Ay, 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 ay. Samia Suluhu. Twende yena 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 Hussein Mwinyi kiboko yao baba. Ay, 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 ay. Wajumbe, let's go. Kumbe CCM, CCM chama ale CCM, wa CCM, CCM chama oya CCM. Hello, Dami Master. Oya CCM, CCM chama. Oya CCM number 1. Oya CCM, CCM chama. Oya CCM number 1. Dami, nimeambia rudia tena, twende. Nimeambia rudia tena, let's go. Let's go. Twende. Everybody sema yeah, eh. Sema yeah, eh, eh. Sema Samia Suluhu. Hello. Hey, watu wache tumposti Samia ndo kipenzi chetu, tunamuogopa nani? Ai wewe, eh, watu wache tumposti Samia ndo rais wetu, tunamuhofia nani? Ai wewe, tunaona raha kama tunawakera wapinzani na bila ta kuwasema, bila ta tunaona raha na kama tunawaboa wapinzani na bila ta na bila ta. Let's go. Mungu katupa Samia, anatupenda mama yetu. Katupa Samia. Let's go. Mungu katupa Samia. Let's go. Ila si tunavyompenda mama, watandamana wao tunadunda mpaka lini? Mpaka lini? Oh, tunadunda naye mpaka lini? Tunadunda na Samia Suluhu, watandamana wao. Oh. Hey. Everybody let's go. Tamba Samia Suluhu tamba, kazi unaiweza. Tamba Samia Suluhu tamba, kazi unaifanya. Tamba Hussein Mwinyi tamba, Kazi unaifanya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.